Naibu Waziri wa Kilimo Omari Mgumba amesema serikali ya Tanzania imepokea maombi mapya ya kuuza mahindi kwenda nchini Kenya yenye jumla ya tani milioni 1. Rais mstaafu Daniel Moi ameagiza madalali kuuza ng'ombe wa wafugaji kutoka Samburu walioshtakiwa ili wapate pesa zilizotumika kugharimu kesi yake. Viongozi waandamanaji nchini Sudani watarajia kukutana na ujumbe wa Ethiopia ambao umekuwa ukiratibu juhudi za upatanishi kati yake na baraza la kijeshi la mpito na kupendekeza azimio kwa ajili ya suluhisho la kisiasa. Rais wa Nigeria Mohamed Al-Buhari amempokea kwa awamu ya kwanza jana mwenyekiti wa baraza la mpito ulinzi na usalama la Sudan Omar Al-Din Ibrahim katika ziara yake yenye malengo ya kudumisha udugu na urafiki na kuthibitisha kwa matukio yanayojiri nchini Sudani. Rais wa Nigeria aeleza kwa kina kuhusu hali ya kisiasa nchini tangu kuzuka kwa mapinduzi ya Sudani mwisho mwa Disemba. Seneta wa Marekani Jim Moran alisema si haki ya mtu yoyote kuingilia mambo ya mabadiliko ya Sudani na kusisitiza kuwa watu wa Sudani peke yao ndio wenye haki ya kufanya mabadiliko hayo. Alisema seneta wa Marekani katika hotuba yake mkutano wa habari mashariki mwa mkoa wa Nial ulioandaliwa na watu wa Sudani. Naweza kuambia watu wa Marekani kwamba Sudani ni nchi yenye nafasi kubwa kwa ajili ya baadaye, lakini anahitaji usalama na utulivu. Bahari kutoka pwani yenye utajiri wa mafuta Afrika Magharibi sasa ndiyo hatari zaidi duniani kwa ubaharia kwa mujibu wa ripoti mpya. One Earth Future ambayo hutoa taarifa ya kila mwaka kuhusu uharamia baharini inasema kwamba licha ya kupungua kwa mashambulio kwa kiasi kikubwa katika baadhi ya maeneo duniani, visa hivyo vimekuwa vikiongezeka Afrika Magharibi na sasa vimekithiri kuliko sehemu nyingine yoyote duniani. Kufuatia shambulizi ya ugaidi mnamo Aprili 21 siku ya Pasaka huko Sri Lanka, uamuzi umechukuliwa kuongeza hali ya dharura kwa miezi miwili mingine. Kulingana na habari rasmi, rais ameamua kuongeza muda wa hali ya dharura nchini humo kwa miezi miwili mingine. Rais Donald Trump amesema kuwa hataki vita, lakini akaionya Irani kuwa itakabiliwa na makosa ya uharibifu vita vikizuka. Akizungumza na kituo cha habari cha NBC siku ya Ijumaa, alisema Marekani iko tayari kwa mazungumzo, lakini haitakubali Irani kutengeneza silaha za nyuklia. Irani imepuuza madai ya Rais Donald Trump kuwa alisitisha shambulizi dhidi yake kwa hofu kusababisha idadi kubwa ya vifo na kusema kwamba Tehran haitovumilia uvamizi katika eneo lake. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran Abbas Mousavi amedai kuwa haijalishi ikiwa Trump alisitisha amri yake katika kuijaribu Irani baada ya kuidungua ndege ya Marekani na kuongezeka kwamba kitu pekee muhimu ni kutovumilia uvamizi katika mipaka yake. Majeshi ya Israeli yamesababisha wimbi kubwa la kumkamata kati ya Wapalestina huku Western Bank, Benki ya Magharibi na Yerusalem, ambayo iliathiri wananchi 17 ikiwa ni pamoja na watoto na wafungwa walioachiliwa. Kwa mujibu wa taarifa ya jeshi, vikosi vyake vilikamata Wapalestina 7 kutoka maeneo mbalimbali huko Western Bank. Wapiga kura huko Istanbul kurudi kwenye uchaguzi kuteua meya wa mji mkuu wa uchumi wa Uturuki baada ya kufuta matokeo ya uchaguzi.
Ambaye alishinda uchaguzi ni mgombea wa upinzani Ekrem İmamoğlu jijini Istanbul, ambapo watu milioni 16 wanaishi. Ni beti kubwa kwa Rais Erdogan ambaye hakujitahidi mwenyewe. Tayari mashindano ya 32 ya Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON 2019 yameng'oa nanga nchini Misri, yakitarajiwa kufichua zaidi vipaji vya vijana wa Kiafrika katika soka, huku wengi wakiwa wanafahamu majina ya wachezaji wa Premier League kama vile Mohamed Salah, Sadio Mane, Victor Wanyama, Riyad Mahrez, Alex Iwobi na John Obi Mikel. Yanayojitokeza katika kinyang'anyiro hiki cha Afrika kuwa wale ambao wako nje ya ligi hiyo ya England. Mshambuliaji wa timu ya Nigeria Samuel Kalu amepelekwa hospitalini wakati timu yake ikijiandaa kucheza mchezo wa kwanza katika michuano ya kuwania kombe la mataifa bara Afrika baada ya kukosa maji mwilini. Kijana huyo mwenye umri wa miaka 21 anayechezea timu ya Ufaransa ya Bordeaux alianguka alipokuwa mazoezini Ijumaa.